Tunapoizungumzia michezo ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Na hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakitimiza ndoto zao kupitia vipaji vyao. Na vipaji hivyo vimejikita zaidi kwenye michezo, nikiwa namaanisha football, volleyball, basketball pamoja na michezo mingine. Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa ni chuo ambacho kinasaidia sana vijana kutimiza ndoto zao kupitia vipaji vyao. Ni taasisi ambayo imekuwa ikijitoa kikamilifu zaidi kukuza vipaji vya wanafunzi. Hii ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri sana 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 kwa hamu, siku ya ufunguzi wa michuano ya COBE Interdepartments. Najua utakuwa unajiuliza sana COBE ni nini? Basi COBE ni kifupisho cha College of Business Education, moja kati ya department nyeti sana katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na michuano hii kama unavyoona nyuma yangu ni mechi inaendelea kati ya UDOM Queens pamoja na IGB Queens. Kama nilivyokuambia mwanzo, leo ni ufunguzi wa COBE Interdepartments, moja kati ya michuano mikubwa hapa UDOM. Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa timu mbili tofauti. Leo katika Sport Talk ya Nino TV utapata kuwasikia wamejiandaa vipi na michuano hii mpaka kuhakikisha mwisho wanachukua ubingwa. Hebu tuende tukawasikilize makapteni wa timu hizi mbili tofauti ambazo watacheza mechi ya ufunguzi, wamejiandaa vipi na michuano. Bana, kama nilivyokueleza awali kwamba nitapata nafasi ya kuzungumza na team captain, nimepata nafasi hiyo na mmoja wao huyo hapa atakwenda kutueleza amejiandaa vipi yeye kama kiongozi mpaka kufikia mwisho wa michuano hii na kuchukua ubingwa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana, na utajitambulisha unaitwa nani na unasoma kozi gani na umejiandaa vipi na michuano hii?
Kwa majina naitwa Frank Paul aka Maestro Junior, nasoma kozi ya procurement ambayo tumeungana na IB, HRM na SM. Sisi nipende kwanza kutanguliza shukrani za dhati kwa gavana wetu ambaye amehakikisha mpaka haya mashindano yamefanikiwa, kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi, mpaka ilikuwa tarehe zinabadilishwa badilishwa, lakini hiyo yote alikuwa anatafuta wadhamini ambao wanaweza kudhamini haya mashindano mpaka akaja akakamilika. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru kwa hilo. Sisi tukiwa kama muunganiko wa procurement ya SM, HRM na IB tumejiandaa vyema sana kupambania kombe letu, kwa sababu msimu uliopita sisi ndio tulikuwa mabingwa. Kwa hiyo na msimu huu pia tumejiandaa na tunawaahidi mazuri kozi zetu hizi. Cha muhimu waje watupe support, waje waongeze nguvu, kwa sababu nguvu ya mashabiki pia inachangia sisi kuweza kuwa mabingwa tena msimu huu.
Unahisi uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma umejitoa vipi kwa support nyie katika michuano hii hapa?
Nini Chuo Kikuu cha Dodoma aisee wamejitoa sana, kwa sababu mashindano mpaka kufikia hatua mpaka yamekuwa na ukubwa kiasi hichi, kwa sababu kipindi cha nyuma aisee mashindano yalikuwa ni unaweza kuta tu mkaanzisha tu labda ikatokea mmejichanga wenyewe ndio mnaanzisha mashindano, lakini kwa mwaka huu nimeona imekuwa tofauti. Wamejiania wenyewe, uongozi kama uongozi wametuandalia vitu vikubwa, umeona hadi nini, kuna muziki, kuna manini, masteji, kuna uwanja umetengenezwa vizuri. Hilo tupende kuwashukuru sana uongozi wa chuo akiongozwa na nani, HOD au principal.
Bana, mi ni kushukuru sana na nipende kukutakia kila la heri kwa michuano hii, na imani basi siku moja naweza nikawa ninaongea na wewe tena hivi tukawa tunazungumza mengine, huenda ushindi ukawa ni wa kwako, na ninaamini hivyo na ushindi utakuwa wa kwako, kwani ninaamini umejiandaa vyema.
Asante.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni kapteni wa timu ambayo itakwenda kushiriki mechi ya ufunguzi kwa siku hii ya leo. Lakini pia sijaishia hapo, nimezungumza na kapteni mwingine pia, na yeye alikuwa na haya hapa ya kusema. Kama nilivyokuambia nitapata nafasi ya kuongea na matimu captain wote wawili. Nimeshapata nafasi ya kuongea na team captain wa kwanza, na huyo hapa niko na wa pili, atakwenda kutuambia anaitwa nani na amejiandaa vipi na michuano hii hapa. Bana, karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Pablo, ni team captain wa Dafu.
Na umejiandaa vipi na michuano hii hapa mpaka kufikia mwisho kuhakikisha kwamba unachukua ubingwa?
Kiujumla tumejiandaa vizuri kukabiliana na timu tutakazokwenda kukutana nazo. Kama unavyoona wachezaji wapo kule. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana. Ni hicho.
Bana, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Ninaamini siku moja tutakuwa tunaongea mengine kwamba umechukua ubingwa, tunapiga story kwa furaha. Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri kwenye michuano hii hapa.
Nashukuru sana.
Haina noma. Tena wa timu zote mbili ambao watakwenda kucheza mechi ya ufunguzi. Je, Ni nani atachukua? Mimi na wewe hatufahamu. Huenda ni captain aliyovaa damu ya mzee, lakini huenda ni captain aliyovaa njano. Mimi na wewe hatujui. Tuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokueleza awali kwamba nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi ama uongozi wa chuo. Nilishakwisha kuongea na team captain, lakini pia hatukuishia hapo, tumepata nafasi ya kuzungumza na mlezi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na atakwenda kutueleza baadhi ya vitu kuhusiana na michuano hii hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Na ningependa tufahamu jina lako pamoja na cheo chako labda.
Majina naitwa Yohanes Kahemela. Mimi ni mlezi na mshauri wa wanafunzi ndaki ya biashara na uchumi.
Asante sana. Unauzungumzia vipi mwamko wa wanafunzi katika michezo?
Kwa kweli mwamko wa wanafunzi katika michezo uko vizuri, na ndio maana leo hivi unakuta tumekutanika pamoja kwa ajili ya michezo. Michezo hii ni kwa ajili ya ndaki ya biashara na uchumi ambayo inazinduliwa hivi leo. Kwa hivyo department tatu zitashiriki, ambayo department ya biashara na uchumi, pia kuna department ya account and finance, pia wote watashiriki kikamilifu katika michezo hii. Hivyo tumekuja pia kama staff pia kuweza kuwasapoti vijana wetu, na pia kama ndaki imeweza kutoa sapoti ya jezi, mipira, vifaa mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo wote tunajumuika pamoja na vijana wetu.
Ni jambo zuri kwa uongozi kushiriki kikamilifu kwenye kusapoti vijana, na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma umekuwa mara nyingi ukijitoa kikamilifu katika michuano mbalimbali ya kimichezo. Unahisi kwa michuano hii ya interdepartment ya Kobe, uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma umeshiriki vipi na umejitoa vipi kuwasaidia vijana?
Kwanza kabisa nikwambie tu ile tu kutoa sapoti kwa ajili ya vifaa, hiyo ni pia ni ushiriki. Pia hata kama sisi hivi kufika hapa na kushuhudia kinachoendelea ni ushiriki. Kwa hiyo tunategemea kufanya makubwa zaidi kuhakikisha viwanja vinakuwa katika hali ya ambayo ni supportive kwa vijana kwenye michezo. Pia tunahakikisha kwamba wanapata maji, wanapata huduma pale ambapo kunakuwa na aidha mtu ameumia na nini. Tumejipanga pia kwa ajili ya kuwashirikisha wenzetu wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo watakuwa wanashiriki nasi hapa ili kutoa huduma pale inapobidi.
Kwanza ni wape hongera kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwani mara nyingi kumekuwa kwamba kuna na majukumu mengi ya kiofisi, lakini mmeshiriki kwa pamoja kuja uwanjani kutoa sapoti hivyo. Kwa hivyo nipende kuwapongeza sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia nikupe pongezi wewe, nimekuwa nikikuona unakuwa karibu na vijana na vitu kama hivyo. Unapenda kuambia nini vijana ambao huenda wanaona michezo haina umuhimu kwao na vitu kama hivyo?
Kwanza kabisa nawasa vijana, niwaambie tu michezo ni ajira, michezo ni kutengeneza urafiki, michezo ni sehemu mojawapo ambayo pia unaweza ukatengeneza network na vijana wenzako, hatimaye inaweza kukujengea jina zaidi huko unakoenda baada ya kumaliza tunaita academic process zote, kwa sababu extra curriculum ndio zinazoweza kutengenezea mtu, kumwongezea CV mtu hata pale anapofika sehemu ambayo anahitaji maybe kuajiriwa kwa kutumia professional yake, lakini hii extra curriculum inamsaidia pia kuweza kupata ajira kirahisi zaidi, kwa sababu anakuwa amekwisha kutengeneza network na watu na jamii kwa ujumla.
Kiongozi, mimi nipende kukushukuru sana na nina imani tutaendelea kuwa nawe kadri michuano inavyozidi kuendelea.
Asante sana. Asante sana, karibu sana.
Asante sana, asante. Huyo alikuwa ni mlezi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Alikuwa na ya kwake machache ya kuzungumza kuhusiana na michuano hii hapa. Nipende kukuambia kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na wewe na kukufahamisha nini kinaendelea. Hii ni Nino TV na ni Sports Talk, kipindi ndio jina lake hicho, Sports Talk. Mimi naitwa Peter Stockman. Kumbuka usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram, Facebook, lakini pia YouTube tunapatikana Nino TV. Lakini pia mimi unaweza ukanifuatilia Instagram, naitwa Peter Stockman. Unaweza ukanifuatilia kupitia kurasa zangu hizo Facebook, Instagram, na nikakufahamisha mambo mengi.
Pia katika YouTube yetu ama Instagram unaweza ukaacha maoni yako kuhusu kipindi hiki, lakini pia vipindi vingine vizuri vinavyoendelea. Endelea kuwa nasi, hii ni Nino TV.